Kuweza kufika katika mchakato mzima ambao tumepanga. Nia na dhumuni ni kumtafuta Dogo Omari ambaye kusudi na lengo kubwa ni kutaka kujua kwamba namna gani ambavyo anaweza kuwa anafanya mambo yake. Hii ni barabara kuelekea shule ya sekondari Shambalai ambapo ndipo anaposoma Omari. Na moja kwa moja nikwambie tu biashara ni matangazo, hii sio biashara, ni huduma. Lakini tangazo kama unavyoona ni bango hili ambalo likiwa linaonyesha kwamba ni halmashauri ya wilaya Lushoto, Shambalai Secondary School, box ni 52 Lushoto, Tanzania. Mshale unatuelekeza kuelekea huku, na bila shaka moja kwa moja tunaelekea huku ambako yupo Omari bila shaka, kwa sababu ndipo anaposoma. Na kusudi ni nini? Ni kupata kujua ni video ambayo ilibamba kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo ni RF Media TZ pale TikTok, bila kusahau Instagram, lakini pia YouTube, ambapo moja kwa moja ni kwamba ni Dogo Omari aliweza kubamba. Kwa nini alibamba? Ya kile ambacho alikuwa akikionyesha. Ni goalkeeper mmoja chipkizi ambaye anafanya vizuri sana na kila mmoja anatamani kujua ni kivipi. Nikumwambie tu kwamba hesabu ambayo haidanganyi ni kile ambacho ameweza kufunga watu zaidi ya milioni 3 kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Kimevutia wengi, lakini pia timu mbalimbali kubwa na ndogo pia zimeweza kuposti, na moja ya timu ambazo zimeweza kuposti pia ni timu ama klabu ya soka ya Simba kupitia mhamasishaji wake ambaye ni Agi Simba TZ. Nikwambie tu kwamba usibanduke hapa kwa sababu chimbo kwa chimbo, mguu kwa mguu lazima tufike kuweza kumuona Omari ambaye ameweza kutrend kwenye akaunti zetu za kimtandao wa kijamii. Lakini nikwambie bali na hivyo pia tulia, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kila kitu ni utaratibu, na utaratibu mmoja baada ya mwingine wa kumpata Omari. Tupo hapa Bagnas, mpaka tufike hapa kwa ajili ya kumpata Omari moja kwa moja. Kuahidi kwamba tunaelekea shule ya sekondari Shambalai, na moja kwa moja mimi napata ukanganyifu hapa, nashindwa kuelewa. Kuna njia mbili, kwamba sasa naelekea huku, naelekea huku, lakini nia na dhumuni ni kufika Shambalai Secondary School. Sasa kubwa kuliko ni kuweza naona vijana hapa wakiwa wamekulia news ama uzi wa shule, na bila shaka ni Shambalai. Bwana vipi? Mbona mnakimbia sasa? Endelea kucheza bwana, mambo yenu. Ehe. Nani bingwa hapo? Ah, jamaa amekosa bwana. Hebu tumcheke kidogo. Tumcheke. Jamaa amekosa. Sasa vipi, hamjambo? Habari ya shule? Shule inaenda? Sawa bwana, kuna njia mbili hapa. Inanichanganya sasa, huku naenda Shambalai ama naenda Shambalai huku?
Unapanda wewe.
Hapa hivi.
Eh.
Bwana, afuna jamaa mmoja anaitwa Omari anasoma form 1. Sio mnamjua?
Ndio.
Yupoje jamaa?
Mnene mnene mweusi hivi.
Ni goalkeeper hivi?
Eh, kipa wetu.
Anajua?
Anajua.
Tunaweza kumpata size?
Tunampata.
Uhakika?
Uhakika.
Kwa hiyo tuingize tu hivi. Bwana, namna hiyo tunaelekea kumuona Omari. Jamaa amesema anamjua vizuri. Kumbe jamaa ni maarufu bwana kuanzia mtaani mpaka shuleni. Na mimi sina ziada, nimeambiwa njia ni hii. Sasa kama napotea yote katika yote mimi lazima niende Shambalai kuweza kumuona Omari. All right, okay. Moja kwa moja tunaelekea hapa. Na moja ya watu ambao nimekutana nao wamekula t-shirt ya Shambalai. Bwana, hebu nishikie kwanza mpira tuendelee kwenda hapa. Sawa. Sawa bwana, mbali na kuweza kumjua Omari, labda Omari nature yake darasani yeye yupoje?
Yupo vizuri darasani kwa kweli, yupo vizuri.
Ah, kina dada hawa hapa. Dada umekula miwani, unataka kusomea udaktari, si ndio?
Ndio.
Jina nani?
Doreen.
Dorini. Form ngapi unasoma?
Form 3.
Form 3. Kuna mwanafunzi wenu anaitwa Omari wa kidato cha kwanza, unamjua?
Hapana.
Hamjui? Nani form 1 hapa au mnatembea ndege wanaofanana form 3 wote?
Ndio.
Eh. Sawa sawa. Huyo ni Dorini bwana, amekula na miwani fulani ya daktari, anasema nataka awe daktari. Sasa mimi sijua kinachokuja kuendelea. Mimi naelekea Shambalai bwana. Hii ni njia ya kwenda Shambalai, Shamba Boys, Shamba Girls wote wapo hapa, lakini kubwa kuliko jamaa amesema Omari yupo vizuri darasani.
Ndio.
Unamaanisha nini labda kwamba ana maendeleo mazuri, performance nzuri kubwa?
Ndio, ana performance nzuri kubwa vizuri, anajitahidi darasani.
Labda jina lako nani?
Salimu.
Salimu.
Ndio.
Kuna mjuba ana kwanza tuongee naye. Huyu jamaa anapiga shule na begi lake. Hebu mwite, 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 mwite.
Danieli, Danieli.
Ehe. Bwana nani na kama kawa. Hebu shika shule. Twende hapa. Dani, habari ya kwako bwana?
Nzuri.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Kidato cha kwanza?
Ndio.
Sawa, kuna habari imeenea sana kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia Instagram na YouTube ikimzungumzia moja ya mwanafunzi ambaye anasoma hapa, anafahamika kwa jina la Omari. Omari unamjua?
Ndio.
Ni nani kwako wewe?
Ni mshikaji wangu tu.
Ni mshikaji?
Ndio.
Sawa, sasa tunatamani kujua kwamba Omari bwana, mbali na kuweza kusoma hapa, labda nini kinachochagiza yeye kuweza ku maintain masuala mazima ya kimichezo, lakini pia swala zima la shule?
Omari. Omari kwanza shuleni anasifika kwa kipaji chake ambacho yuko, ambacho ana kipaji chake ambacho ni cha mpira tuseme.
Aya, kama ni mpira nipe mpira wangu. Wewe unapiga shuleni mwanafunzi. Alright, okay. Sasa nataka kujua kwamba wewe nawe unashuka na nini mbali na shule?
Mimi? Shuleni kipaji changu tuseme cha kusoma.
Hivi kusoma ni kipaji au ni talanta?
Eh?
Yeah.
Kuna wengine tu unaweza ukawa una kipaji cha kusoma kwa cha juu au pande cha chini tuseme tu.
Kwa hiyo wewe unaweza kusema kwamba wewe ni John Kisomo, si ndio?
Ndio.
Sasa unaitwa Daniel, unakuja tena John Kisomo mzee.
Eh? Ndio.
Sawa, tunasema kwamba kipaji chako ni cha kusoma. Labda nafasi gani ambayo unashika kwenye performance ya darasani?
Eh? Wastani wa watatu.
Mtu wa tatu?
Ndio.
Katika wanafunzi wangapi?
Kwenye saa 74.
Wanafunzi 74, yani hapo unazungumzia mkondo wako peke yake ama unazungumzia form 1 wote kwa ujumla Shambalai?
Hapana, kila mkondo, kuna tuseme kila mkondo una viongozi wao.
Sasa tukija kwenye habari nzima ya matokeo ya darasa zima ni form 1A, form 1B, form 1C, form 1D, wewe kwa ujumla kwenye ile mikondo yote mitatu, minne tuseme, wakija kuchukua matokeo ya jumla unakuwa ngapi?
Hapo sasa hapo inategemea.
Sawa, huyo ni Daniel na moja kwa moja tumefika katika mazingira ya Shambalai. Na mbele yangu naliona dining hall ambalo linafanya wanafunzi waweze kula maisha. Sawa, lakini na kina dada hapo bwana. Jamii bwana, anayetuongoza ni mwanamke, ni Mama Samia Suluhu Hassan, na tupo na kina dada. Msikimbie, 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 msikimbie. Habari ya kwenu?
Nzuri.
Hamjambo?
Hatujambo.
Unaitwa nani?
Salome.
Salome, wewe?
Helena.
Kidato cha ngapi mnasoma?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa, tumekuja kuwatembelea bwana. Kuna mwanafunzi anaitwa Omari anasoma form 1, ni goalkeeper. Sijui mnamjua? Hamjui? Ah, mmeharibu. Sawa, hawamjui Omari, hawamjui Omari. Lakini kwa familia, nyuma yangu ni mazingira halisi ya shule ya sekondari Shambalai, Shamba Boys, iliyotoa watu wakubwa wenye vipaji vikubwa, lakini historia kubwa na kila kitu ambacho unataka kujua kupitia Omari unaenda kukiona kuanzia hapa sasa. Moja kwa moja tuende ndani kwa Omari pale ambapo amejichimbia moja kwa moja. Lakini kwambie tu kwamba hii ni Shambalai Secondary School, na moja kwa moja tulia na sisi ukamuone Omari kuanzia pale alipojichimbia mpaka kile ambacho anacho ndani yake, moja kwa moja tupata kukiona kupitia channel hii. Uwe na utulivu mzuri juu ya hilo.